Hujambo na karibu sana katika ripoti hivi punde kutoka huko uwanja mzozo baina mwa vikosi vya Urusi pamoja na vikosi vya nchi ya Ukraini. Karibu sana katika ripoti ya muda huu. Urusi imeshambulia mji wa Konotop katika mkoa wa Sumy Oblast nchini Ukraini mnamo usiku wa kuamkia leo Septemba 12 na kusababisha majeruhi ya watu takribani 13 na kuharibu shule na kuvuruga usambazaji wa umeme na maji. Meya Artemi Semenikin ameripoti hivyo mapema asubuhi ya leo Septemba 12. Watu 13 wamejeruhiwa, uongozi wa kijeshi wa Sumy umeripoti kupitia jukwaa la kijamii la Telegram, na bado pia matokeo ya shambulio hilo yanachunguzwa, hivyo pia huenda idadi hiyo ikaongezeka zaidi kadri pia namna ambavyo mamlaka zitakuwa zimeripoti juu ya matokeo ya shambulio hilo. Na kukumbusha kwamba pia matukio ya shambulio hilo yapo kwenye grupu letu la WhatsApp, hivyo pia unaweza ukajumuika nasi sasa au ukajiunga nasi ili pia uweze kushuhudia matukio yote kutoka mstari wa mbele, namna pia ambavyo vikosi vya Urusi na Ukraini vimekuwa vikifanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali mwa nchi hizo. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kupitia nambari ya Tigo Pesa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kwa nambari ya 0679619650, yani 0679619650. Basi baada ya kukamilisha maelekezo hayo, nami nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp, na karibu sana muda wote pia ambao utawiwa nayo kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Urusi ilianzisha mashambulio makubwa ya ndege zisizokuwa na rubani huko kwenye vituo vya nishati na miundombinu ya kiraia katika eneo hilo la Konotop huko nchini Ukraini. Wawili kati ya raia waliojeruhiwa wamelazwa hospitalini baada ya mashambulizi hayo, kwa mujibu wa Semenikin. Mgonjwa mmoja pia alizimia. Semenikin ameripoti ya kuwa shambulio hilo limefanya uharibifu mkubwa kwa miundombinu ya kawi ya mji huo na kwamba hali ya usambazaji wa umeme inasalia kuwa muhimu, huku pia wahandisi wako katika eneo la kazi au eneo la tukio wakifanya kurejesha nguvu kwa vituo vya matibabu na maji, alisema, lakini haijulikani ni lini nguvu ya makazi itarejeshwa rasmi. Shambulio hilo pia lilitokea katikati ya jiji likisababisha moto kuzimwa na kuharibika kwa miundombinu. Amesema kuwa vituo vya elimu na majengo ya makazi yameharibiwa. Anatumai ya kwamba waliweza kuondoa wakazi wote kutoka majumbani mwao, Semenikin amesema hivyo. Na sasa wanazindua vyanzo vya nishati vya chelezo ili kusambaza mtandao wa maji kwa sababu hakuna maji ya kutosha katika eneo hilo. Na baadaye Semenikin alisema kwamba jiji hilo limerudisha maji, lakini ugavi wa maji utasimamishwa kwa muda siku iliyofuata. Pia amewahimiza wakazi wajisambae juu ya maji wakitarajia usumbufu wa ugavi. Semenikin pia amewaonya wakazi ya kwamba usafiri wa tram ungekuwa mdogo, kwani shambulio hilo limeharibu sehemu ya tram za jiji. Urusi awali ililenga miundombinu ya nishati huko Konotop kwa makombora ya kushambulia. Mkoa wa Sumy upo kwenye mpaka wa kaskazini mashariki mwa Ukraini na Urusi na imekuwa chini ya mashambulizi ya kila siku, ambako pia hadi sasa takribani wakazi 21,000 wamehamishwa kutoka eneo hilo, wakiwemo watoto 5,000 kwa mujibu wa ripoti ya mamlaka kutoka katika mkoa wa Sumy huko nchini Ukraini. Mwisho pia wa ripoti hii, na karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi, ili pia kujua ni mangapi ambayo atakuwa amejili siku ya leo kutoka uwanja mzozo huko Urusi na Ukraine. Na pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia matukio yote hayo uweze kuyapata mbashara kabisa moja kwa moja kutoka mstari wa mbele.